Ukionywa nawe haubadiliki, jua kuna adhabu mbele yako. Ukionywa na ubadiliki, jua kuna adhabu mbele yako. Bwana Yesu. Tena tuanzie Mithali 29 mstari wa kwanza na turudi tena Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 7 na wa 13. Kuna mambo ambayo tunataka tujifunze pale.
Soma katika jina la Yesu. Biblia inasema, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, atavunjika ghafla, wala hatapata dawa.
Amina. Amina. Bwana pesa sana. Unapoonywa mara nyingi lakini hautaki kubadilika, kuna siku moja utaadhibiwa na hakuna dawa itakayokuponya, hakuna ombi litakalokuponya, kwa maana utakuwa umekataliwa na Bwana. Bwana pesa sana. Kwa hiyo tujue kwamba ukionywa mara nyingi hautaki kubadilika, lazima kuna adhabu. Na kuna jambo jingine kwamba maandiko matakatifu ndio pumzi ya Mungu. Tumefika sehemu tunalizoea neno la Mungu limekuwa kama vile la kawaida tu. Usilizoee.